Alhamdulillah, mimi nasaha yangu leo fupi nitakutoa. Allah Subhanahu katika sura Nisa anasema walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Allah ametoa mfano, mtu yuko kitandani, anaaga dunia na ameacha watoto, anaacha watoto wake wote wadogo. Allah Subhanahu, huyu jamaa ana wasiwasi sana, mimi kama nakufa hapa watoto wangu wadogo nani atamsaidia, nani atampa kitu? Na yeye maskini. Sasa Mungu ameomba yani ushahidi mbili au collection mbili afanye. Connection ya kwanza, maneno yake awe maneno yamenyoka na amche Mungu. Ushamcha Mungu wewe duniani uko hai, uko mtu wa mwema, maneno yako umenyoka, unaongea na watu vizuri. Allah amechukua wewe, baada ya wewe kufa watoto wako hawezi kuteseka. Alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullah, waamche Mungu, waliyaqulu qawlan sadida. Ile connection aya ambayo tumesoma kule Sura Kahf, wa kana abuhuma salihan ama aljidaru fakana lighulamain yatimain fi almadina kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan.
Ndio.
Sasa Al-Khidr na Musa alayhi salam wamefanya kazi yote hivi kujenga ukuta bila ya ujira, na watu wa kijiji ile hawajamkaribisha. Sio nzuri, hajamkaribisha. Sasa lakini umefanya hivi pamoja asikia njaa, hajamkaribisha mtu mpaka Musa ameshangaa, law shita latakhadta alayhi ajra, tupate ujira tupate chakula, mbona unafanya kazi ambayo sisi wenyewe njaa na watu hawajakirimu, hawastahiki sisi tumpe tumfanyie tujengee yote.
Ndio. Tuwajengee chochote.
Lakini angalia Allah sasa, wakana abuhuma salih, na watoto hao walikuwa hawajui yuko hapa yani hazina ya baba yao. Allah amemtoa Musa al-Khidr mbali ili kumsaidia hawa watoto. Sasa kisa yote inazunguka wakana abuhuma salihan.
Sawa sawa.
Katika Qur'ani Sheikh Bakar nitakutoa haraka haraka kaida Qur'ani, mji, kijiji na mji inaweka difference. Huwezi kuona katika Qur'ani Allah ameangamiza au ameangamia au ameangamiza mji, lakini unaona Allah anaangamiza kijiji.
Kijiji kale ndio.
Hata kijiji kama iko kubwa sana, lakini watu wake wamekubaliana kitu moja wote, wamekubaliana wote kwa uchafu fulani au kufuru fulani. Pamoja hata mji kama Dar es Salaam, lakini watu Dar es Salaam yote wamekubaliana wote kumaasi Mungu, wameshikana mkono wote kwa ajili ya kumaasi Mungu. Allah ameita kijiji Dar es Salaam.
Anaidogesha.
Lakini katika Qur'ani Mungu anasema wa idha arada rabbuka an idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha wama kana rabbuka muhlikul qura. Allah hawezi kuangamiza kijiji, inaita kijiji. Lakini ajabu ya Qur'ani, Sheikh Abubakar hapa hapo kwa kisa moja au mbili, kala ile mji mara anaita kijiji, mara anaita mji.
Ndio.
Sura Yasin, wadhal mathalan ashab alqarya jaahum almursalin.
Ndio.
Sura Yasin, Mtume Muhammad mpiga mfano hawa watu wa kijiji, kaita kijiji.
Ndio.
Hao kijiji, kwa nini Mungu ameita kijiji? Wamemkadhibu, wamekataa dini ya Allah. Mpaka Mungu ametuma mtume kwanza, fa'aznahu ya pili, fa'aznahu bithalith, mpaka watatu wamekataa, kaita kijiji.
Mtumi tu wote wanakataa.
Lakini hapo hapo katika mwisho wa kisa, wakati kaja katika kijiji mtu mmoja kasilimu, kamita Madina, wajaa min aqsa madinati rajulun yas'a, abadika Madina, qala ya qawmi ittabi'u al-mursalin.
Sawa sawa.
Na katika sura Kahf hivi, wakati kule anataja ametaja sura Kahf qarya qarya fa abau an yudayyifuhuma, sio hivi, kaita qarya katika Kahf.
Yeah.
Lakini wakati Khidr anatafsiri aya katika qarya hii imepatikana kaja vijana wawili wa yatima wacha Mungu, babao kwa mcha Mungu na wao mcha Mungu, hajamita kijiji. Ama aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi madina, lakini kule akataja qarya wakati watu wamekataa kumkaribisha watu.
Kare.
Sasa mimi maksudi wangu nimeleta hii story hiyo Tukiwa watu Tanzania tumgobe Mungu, usikubaliana wote sisi kitu maasi Mungu, Tanzania itakuwa kitu kidogo na Allah ataangamiza.
Muasi.
Kuangamia umma hii hawezi kuja Sheikh Abubakar kama Allah ameangamiza umma ya kabla yetu. Mtume Muhammad kwamba Mungu umma hii asiangamize maangamizi ambayo ummati kabla yetu.
Ndio.
Lakini itakuja maangamizi kwenye sehemu nyingine, ugonjwa ambayo haina dawa, kila kitu biashara yake inapanda, nyumba watu hawaelewani, shamba nini, kila kitu, matunda haina baraka tena, mvua inapungua sana. Ni hii itakuja na watu wenyewe inakuja mahasidi wanahusudiana. Na vile vile inatakiwa sisi tuwe pamoja kulinda amani ya nchi yetu.
Ndio.
Kama sisi tukubaliana tuko ujinga, sikiza watu wengine maamuzi yao binafsi au watu wengine kibaraka wanatekeleza amri ya watu wa nje, yani wameuza nchi yao, wameuza ubinadamu wao, wameuza Tanzania wao, yani sio wananchi, wameuza ile dhamira yao.
Ndio.
Sasa sisi ambao sisi tugombana kwa ajili ya dini, kwa ajili ya vurugu, alafu tumchafue nchi yetu, hii itashuka katika nchi yetu balaa.
Sawa sawa.
Tuna neema Allah ametupa katika nchi yetu. Watu siasa, acha acheze siasa yao, sisi hatusiki, na mimi sio mtu wa siasa na sitaki kuongea siasa, kwanza sijui naanzia wapi, lakini najua kulinda amani ya nchi, na dini yetu imeamrisha tusikize kiongozi wetu, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambe tawfik na afya na hidayah.
Sawa. Amin.
Manake kiongozi kama Allah tama tawfiki na sisi tuko nyuma yake, sasa sisi tutafaidika.
Amin. Kabisa.
Sasa nasaha wangu leo nafunga Waislamu wa Tanzania, wako chama fulani chama fulani, na yuko Waislamu na wakafiri, ambao Waislamu ambao sio Waislamu, sorry, Waislamu ambao sio Waislamu. Siasa wacheze wacheze yao siasa yao, watajua jinsi ya kuongea. Na Sheikh Al-Albani anasema rahimahullah, min siasa tarku siasa, katika siasa achana na siasa.
Ndio.
Tunaongea na sheikh hao watu wa dini, katika siasa kaa mbali na siasa. Katika siasa
Sawa sawa.
usichanganye mambo dini na siasa.
Kweli.
Dini dini, siasa na nchi ya katiba ya nchi anasema nchi hana dini, una uhuru na dini yako.
Na siasa siasa.
Sasa nasaha wangu, tulinde amani nchi yetu, na watu wasisikilize watu fulani ambayo wanataka kufanya farka baina wa Tanzania au kuleta chochozi wa amani au kuharibu amani. Asikilize, tulinde nchi yetu, tulinde, tukae pamoja na kiongozi wetu, tuangalie yani amani ya nchi ili Uislamu Allah tuamrishe. Lakini kama sisi tupata tu ujinga, tukubaliane Sheikh Abubakar, tusikize hawa watu, hii tuweze mambo ya mambo binafsi na siasa chama kwa ajili tugawa nchi, tupata hasara sisi wote, na watu wa kwanza tupata hasara na sisi. Sasa nasaha wangu wa Tanzania wote, tulinde amani ya nchi yetu. Allah nasaluka tahfadh hadhihi bilad Tanzania wa rais Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Amin. Amin.
اللهم اجعلها بطانة صالحة ترشدها إلى الخير، وخذ بناصيتها لما تحب وترضاه، وأبعد عنها البطانة الطالحة يا رب العالمين.
Amin. Amin.
أدر الخير على أيدي العباد والبلاد، اغفر لوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، اشف مرضانا ورد غائبنا وعاف مبتلانا واهد ضالنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا والحاضرين والسامعين والمشاهدين من عين العينين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين، اجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Amin.
اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، وانصر الإخوان المستضعفين في كل مكان، وخاصة في غزة على اليهود المعتدين، كن لهم لنا ناصرا ومعينا يا رب العالمين.
Amin.
وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.
Amin.